Wakati teknolojia ya sinema na luninga inaingia barani Afrika, kulikuwa na filamu chache sana ambazo watu walikuwa wakizitazama. Na soko lilipoanza kuwa kubwa zaidi miaka ya 90 mpaka miaka 2000, watu walikuwa wakipata nafasi ya kuona filamu kadha wa kadha zilizokuwa zikiingia barani kwa mfumo wa VHS maarufu kama mikanda au tofali. Na hapo ndipo tulipopata nafasi ya kuwajua waigizaji kadhaa ambao walituvutia katika mambo mbalimbali, ikiwemo uwezo wao wa kupigana na akili nyingi walizokuwa wakizitumia katika kukamilisha misheni zao ndani ya filamu hizo. Na kwa kuwa teknolojia haikuwa kubwa sana kama sasa, basi kulikuwa na waigizaji wachache ambao wengi tuliwafahamu. Na kwa bahati mbaya miaka ya hivi sasa, wengine hawapo tena katika filamu mpya kutokana na kuzaliwa vipaji vingi na filamu kuwa nyingi. Na kutokana na hilo, unaweza kujiuliza kichwani mwako, je, mwigizaji fulani yuko wapi? Hivyo, kwa kutambua hilo, leo nimekuandalia baadhi ya waigizaji ambao walipata kufahamika sana miaka ya nyuma, lakini sura zao hazionekani sana au hazionekani kabisa katika filamu za miaka ya hivi karibuni. Lakini kabla hatujaendelea, tafadhali ningependa ubonyeze alama ya subscribe ili kujiunga na Bongo Fasta kwa ajili ya video nyingi zinazokuja. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1, Bolo Yeung. Kama ulikuwa mtazamaji wa filamu za Van Damme, basi lazima utakuwa uliwahi kumuona mbabe Bolo Yeung kwa jinsi alivyokuwa akigawa kichapo bila huruma. Kutokana na muonekano wake wa ubabe, jamaa alifanikiwa kupata uhusika wa adui au jambazi kama ambavyo wengi tulikuwa tumezoea kuwaita, na filamu nyingi alizoonekana zilitikisa sana miaka ya 80, lakini hivi sasa haonekani tena katika tasnia ya filamu. Je, Bolo Yeung yuko wapi? Kabla sijakueleza alipo, wacha nikupe historia yake kidogo mpaka akajikuta katika masuala ya uigizaji na kupata nafasi ya kuigiza katika filamu na nyota wakubwa duniani kama vile Jean-Claude Van Damme pamoja na Bruce Lee. Mbabe huyu jina lake kabisa aliitwa Yang Ze na alianza kujifunza martial art akiwa na umri wa miaka 10 tu. Baadaye alianza kupenda kuigiza na mchezo wa kutunisha misuli, na kutokana na muonekano wake akawa akipewa uhusika wa kugawa kichapo kama mtu mbaya au jambazi katika filamu nyingi. Licha ya kuigiza filamu nyingi chini ya waandaaji walioitwa Shaw Brothers, Bolo Yeung alipata nafasi ya kuonekana kwenye tangazo la sigara ambako ndiko alipokutana na mtaalam Bruce Lee, ambaye walijikuta wakipatana na Bruce akamwalika katika filamu yake ya Enter the Dragon, ambayo bwana Bolo Yeung kama kawaida yake alikuwa mtu mbaya, na ndiko alikopata jina la Bolo Yeung. Na baada ya hapo Bolo Yeung akaanza kuonekana katika filamu mbalimbali na baadaye wakakutana na mtaalam Jean-Claude Van Damme ambaye waliigiza naye katika filamu ya Bloodsport iliyouza sana mwaka 88. Na katika filamu hiyo Bolo Yeung aliitwa Chong Li. Na kutokana na urafiki waliotengeneza na Van Damme, Bolo Yeung alialikwa tena kwenye filamu nyingine ya Van Damme iliyoitwa Double Impact, na baada ya hapo Bolo Yeung akawa mtu maarufu sana na akawa akionekana katika filamu na show kubwa kubwa. Uraia wake kwa sasa ni Marekani na ana umri wa miaka 74. Utajiri wake kwa sasa unakadiriwa kuwa dola za Kimarekani milioni 1.5 sawa na bilioni 3.4 kwa shilingi za Kitanzania. Kama unahitaji kumtembelea Bolo Yeung, anaishi nchini Marekani katika eneo la Monterey Park, California, na anaendelea na shughuli za kuwafundisha watu martial art, na ana watoto watatu, wawili wa kiume, David Young na Danny Young, pamoja na mtoto wa kike aitwaye Debra Young. Namba 2, Billy Blanks. Kama ulikuwa mpenzi wa filamu za mapigano, lazima utakuwa uliwahi kumwona Billy Blanks katika filamu kadhaa. Japokuwa hakupata nafasi ya kuigiza filamu nyingi, lakini katika chache alizoigiza, Billy Blanks alifanya vyema kiasi cha kupata umaarufu mkubwa.
Billy alizaliwa huko Pennsylvania nchini Marekani mwaka 1955 na alipokuwa na umri wa miaka 11 alianza kujifunza mchezo wa karate, lakini alikuja kuvutiwa zaidi baada ya kufanikiwa kuona baadhi ya filamu za Bruce Lee, na jambo hilo lilimpa hamasa ya kuja kuwa mpiganaji maarufu. Kama ilivyo kwa waigizaji wengi miaka ya 80, Billy hakuanza kuwa mwigizaji kwa kuwa alikuwa fiti. Mwaka 1988 alipata nafasi ya kuwa bodyguard wa mwigizaji Catherine Bach aliyekuwa akiigiza filamu ya Driving Force huko Manila, Ufilipino. Na wakati wakiendelea kushuti filamu hiyo, Billy aliweza kuwashawishi waandaaji na kuonyesha uwezo wake ambao walivutiwa nao na wakampa uhusika msaidizi. Na tangu hapo alianza kuonekana kwenye filamu mbalimbali zilizompa jina kama vile King of Kickboxer pamoja na Blood Fist. Miaka ya 80 mwishoni, Billy Blanks aliweza kutengeneza staili yake ya mazoezi aliyoitwa Tae Bo, ambayo ni staili ya mazoezi ya mwili iliyochanganyikana na mchezo wa boxing ndani yake. Staili hii ya mazoezi ilimpa umaarufu sana kiasi cha kuuza tepu za mazoezi hayo zaidi ya milioni 1.5 na hivyo kumfanya Billy Blanks kuwa milionea. Hivyo mpaka hivi leo Billy Blanks anatengeneza video za kufundisha mazoezi na anaziweka katika mitandao mbalimbali. Utajiri wake kwa sasa unakadiriwa kuwa dola za Kimarekani milioni 30, sawa na bilioni 69 kwa fedha ya Kitanzania. Namba 3, Jenny wa Arnold. Kama hujafanikiwa kuona filamu ya Arnold na Jenny, basi jitafakari vizuri, kwani filamu hii ilikuwa maarufu sana wakati wake, na hasa uhusika wa Jenny Matrix ambaye alikuwa ni mtoto wa Arnold Schwarzenegger. Jina lake kamili anaitwa Alyssa Milano na alizaliwa mwaka 1972 jijini New York nchini Marekani. Hivyo hivi sasa ana umri wa miaka 47. Alyssa alianza kuigiza alipokuwa na miaka 7, ambapo mwanamke aliyepewa jukumu la kumwangalia anapokuwa nyumbani maarufu kama babysitter, ila Bongo tunaita house girl au beki tatu, kumpeleka katika usahili ulioandaliwa na kampuni ya taifa ya utalii, ambapo kulikuwa na nafasi 4 tu, na Alyssa aliweza kushinda kati ya watoto wa kike 1500 walioshiriki. Na tangu hapo alianza kuonekana kwenye matangazo na filamu kadhaa na kufanya familia yake kuhama New York na kwenda Los Angeles, ambako alikuwa amepata nafasi ya kuigiza filamu kadhaa. Alipokuwa na umri wa miaka 11 aliweza kupata nafasi ya kuigiza katika filamu ya Commando ambayo aliigiza kama mtoto wa Arnold Schwarzenegger, na huu ni moja kati ya uhusika uliompa umaarufu sana duniani na kufanya Watanzania wengi kuitambua filamu ya Commando kama filamu ya Arnold na Jenny. Kwa hivi sasa Alyssa au Jenny anatambulika kama mwigizaji, mwandishi na mwanaharakati na ana watoto wawili, na mwaka 2020 alikiri kupatwa na ugonjwa wa COVID-19 na mtaani kwetu tunaita ugonjwa wa corona. Namba 4, Sarafina. Moja kati ya filamu zilizowahi kuwahuzunisha watu, basi Sarafina lazima iwe kwenye orodha. Ni filamu iliyokuwa ikielezea maisha ya watu weusi nchini Afrika Kusini katika wakati wa ubaguzi wa rangi maarufu kama apartheid. Sarafina, ambaye jina lake kamili anaitwa Leleti Khumalo, alizaliwa nchini Afrika Kusini mwaka 1970, hivyo hivi sasa ana umri wa miaka 50. Baada ya kuanza kupenda masuala ya kuigiza, Leleti alijiunga na kikundi cha kucheza kilichoitwa Amajika, na mwaka 1985 aliweza kufanya usaili wa filamu ambayo ilifahamika kwa jina la Sarafina. Lakini kabla haikuwa filamu, ilikuwa ni kama igizo tu. Lakini baadaye mwaka 1992 filamu ya Sarafina ilitoka na kuwa moja kati ya filamu chache kubwa kuwahi kutokea barani Afrika katika wakati huo. Leleti au Sarafina alianza kupata filamu kubwa kubwa baada ya hapo, na wakati huo alikuwa ameolewa na mwandishi wa filamu ya Sarafina aliyeitwa Mbongeni Ngema, na mpaka hivi sasa Sarafina anaishi Afrika Kusini akiwa na watoto wawili aliyowapata na mume wake wa sasa ambaye ni mfanyabiashara mkubwa nchini humo. Licha ya hayo, Sarafina bado anaendelea kuigiza na hivi sasa yupo katika tamthilia ya South Africa inayofahamika kama Imbewu. Mwaka 2015 Sarafina Alipata nafasi ya kualikwa kama mgeni rasmi katika tamasha la filamu maarufu kama Zanzibar Film Festival lililofanyika huko visiwani Zanzibar. Asante kwa kutazama video hii na usisite kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment. Niambie ni mwigizaji gani ungependa tumzungumzie katika video ijayo. Mimi naitwa Justin Shedi. Usisahau kunifollow kupitia Instagram, lakini pia kujiunga nasi kwa kusubscribe Bongo Fasta.